Ni makao makuu ya singeli kwanza Jumamosi mpaka Jumapili, ile saa 8 kamili mpaka 9 9 alasiri. Ana yule mtoto Mama Tolu Castor Boy kabali yao, yani na mimi ninaweza sema Castor Boy ndo baba lao, yani makao makuu baba lao, yani na visingeli baba lao, yani Castor Boy baba lao, yani mimi nasema ndo baba lao.
Niko na Side. Mwanangu vipi?
Ah, show zile zile baba.
Kama kawa au sio?
Show safi.
Ase mwanetu, imekuwaje kwani jamaa wale umemchukulia demu wake au imekuwaje?
Ah, oa.
Sijaelewa unajua.
Unajua nini unajua?
Eh.
Oa, tuache kwanza hiyo wanangu.
Okay, watu wanahitaji kufahamu kuna tatizo gani kati yako wewe hapo na DJ Ndumbo?
Yeah.
Ugomvi uko wapi yani kati yako na Ndumbo?
Oa, mimi naona hakuna ugomvi. Kikubwa nini unajua?
Yeah.
Kikubwa kwamba kila mtu unajua hahitaji yani kila mtu hataki yani anataka awe juu zaidi ya mwenzie, si unajua?
Yaani hataki kumkubali mwenzake, si ndio?
Ehe, yeah. Kwa hiyo mazingira kwamba vipi? Ah, mimi siwezi kujishusha. Afu mimi show zile zile DJ Side mikono umeme, Mr. Bakola, Mr. Keyboard, si unajua eh?
Aya, nakubali.
Yeah, show kali, mimi sipingwi, si unajua?
Ugomvi ulianzia wapi?
Ah, ugomvi kikubwa kwamba yeye alikuwa na rekodi na mimi nilikuwa na rekodi ghetto.
Yeah.
Kwa hiyo mazingira kwamba wale ambao watu ambao tulikuwa tunawafanyia zile kazi, wale ndio walikuwa wanatoka kwangu mimi wanaenda kwa Ndumbo.
Yeah.
Waroa kwa Ndumbo wanakuja kwangu mimi, si unajua? Sasa pale pakawa na mvutano fancy, wale ndio waliotugombanisha sisi. Yeah.
Ah, hebu fanya kama unasogeza kidogo hivyo mic.
Si unajua, hapo fresh.
Yeah, eh.
Safi. Kwa hiyo fancy ndio ametugombanisha sisi kimazingira.
Kwa hiyo nyinyi wenyewe hamkuwa na ugomvi ambao umeanza moja kwa moja kutoka kwenu.
Hamna kabisa, tulikuwa na oya anakuja Ndumbo kwangu mimi, oya mwanangu na shida hiki kitu fulani kitu fulani, fresh fresh.
Yeah.
Oya tumekwama hii, tumekwama hapa au sio? Tusaidiane vipi ili swala liwe safi? Kwa hiyo tunasaidiana nini safi safi. Hatujagombana kwa oya wewe fanya zako fanya hivi, hamna. Swala kama hilo halipo.
Ah, okay. Kwa sasa ikoje mkikutana mtaani yani? Hai kama kawaida ama ndo mnafungiana?
Ah mwana da oya mwanangu, kikubwa kwamba vipi unajua? Kesi mwanangu sio poa. Kikubwa kwamba tulikutana mwisho jana, nahisi jana tumekutana pale Fisi.
Yeah.
Unajua eh? Baada ya kitani pale ukifika hata mtoto mdogo si unajua ukiuliza DJ Side Mr.
Kitani kwako sehemu yako ya kujidai au sio?
Bakola huyu hapa.
Eh.
Kanikuta pale akanielekeza kwamba oya vipi mwanangu? Mimi sikumtenga si unajua. Nikamwambia baridi, oya mwanangu nahitaji kupata msosi. Si unajua wakati yeye anajua kabisa kwamba yeye anakuja pale sasa anapiga msosi, nikajua safi na salama ipingwe tupingane.
Eh.
Nikajua dua mwanangu twende tu hapa, nikampeleka mshikaji aenda kupiga msosi nini safi, huwa nikamwaga nini baridi, yeye akasema safi. Kwa safi.
Kwa hiyo hakuna ugomvi ambao unaendelea kati yenu.
Ah.
Yaani nataka kufahamu hapo kwa sababu mara Ndumbo nilikuja kuongea naye hapa akasema ugomvi umeanza kitambo sana, sio juzi wala jana.
Yeah.
Na ulivyokuja kudhihirisha ugomvi wenu ni siku ambayo sisi tumefanya show yetu pale Mpilipili kama unakumbuka ile kwenye uzinduzi wa mtaa kwa mtaa hapo 2019 ile.
Yeah, nakumbuka. Yeah.
Ya, wewe baada ya kupiga pale jamaa alikuja kuomba nafasi alafu anasema jamaa ukamkazia na nini, hautaki kuwapige pale na nini, ndio ugomvi ukaanzia pale sasa.
Aha. Au sio hivyo bro.
Eh? Eh.
Kimazingira kwamba yule, yani yule mimi nilikuwa napiga pale mziki.
Yeah.
Nilikuwa napiga wasanii wangu fulani hivi. Baada ya kupiga mziki, yeye mshikaji kaja, si unajua laptop zetu hizi hazitunzi chaji.
Yeah.
Kaja yeye kachomoa chomoa tu, unajua. Mimi mwenyewe nikamvungia kweli.
Eh.
Nikamwambia wewe mbona kama hivyo nakuaje kama mwisho nimguse, si unajua. Mshikaji kaniomba samani nini fresh fresh. Sema yeye kama alikuwa anafikiria kwamba labda siku ile kwa kuwa nilimuelekeza vile ndo akawa ya labda ndo kwamba kabisa sio hivyo.
Yeah. Kavimba yani ile. Kwa hiyo unamwambiaje sasa, hakuna ugomvi ama ugomvi upo? Yaani mimi nataka kuelewa hapo. Ugomvi upo kati yenu ama hakuna ugomvi?
Oya, vyovyote vile poa tu.
Tuambie, mashabiki wanataka kufahamu Side. Yaani nataka tufahamu kwamba yaani uhusiano wenu kati yako wewe na Ndumbo yani uko vipi? Ni jambo hili Ndumbo kasema kuna ugomvi mkubwa sana kati yenu, yeye anasema hawezi kukusamehe kamwe.
Basi na mimi ipingwe na tupingani, afu popote dua tu.
Kwamba unaweza kumsamehe au sio?
Afu kubwa kubwa tu. Sasa shokali, yani panchi zile zile tu.
Bwana Side kanyosha maelezo kwamba bwana na yeye show au sio?
Mi sio folena, ni show kali baridi tu ipingwe.
Kwa hiyo sasa hivi inakuwaje akija fisi sasa hivi vipi utamwonyesha sehemu ya kula chakula?
Baridi tu KO tu. Yaani yeye akitaka kwamba vipi mazingira safi. Yaani vyovyote anavyohitaji yeye mi baridi.
Au sio?
Yeah.
Lakini kuna lingine pia ambalo lipo, inasemekana kwamba hata wasanii pia sasa hivi mwagawa, umeelewa?
Ndio.
Kuna wasanii ambao Side anafanya naye kazi yeye tu na kuna wasanii ambao Ndumbo anafanya naye kazi.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna uhusiano kati ya wasanii hawa.
Yaani ugomvi umeingia mpaka kwa wasanii, kuna utimu ambao uko timu Side na timu Ndumbo.
Ndio. Yeah.
Hili lipoje? Hilo liko ama
Hili kweli lipo.
lipo au sio?
Yeah.
Sasa unawaambiaje wasanii, lakini pia wewe kama Side, DJ Side, moja kati ya DJ ambao unakubalika sana Lindi, unawaambiaje hao wasanii na ugomvi wenu jinsi ulivyo, kwamba uendelee hivyo hivyo ama uko vipi?
Yeah. Oya. Wanataka shari tuwape shari. Yeah, wakimwaga mboga sina mwaga ugali, show kali.
Au sio?
Sasa.
Kwa hiyo mwanangu umevimba na hili jambo kwamba hutaki li
Show kali, avuso mdomoni tu show kali, tu popote pale baridi. Yeah.
Bwana jamaa kanyosha maelezo, huu ugomvi mkubwa hapa, kuna jambo. Hapa kuna jambo. So kesi mwenetu. Ili natakiwa tufanye jambo vizuri sana ile. Tamu zinatuacha. Noma. Bwana Keituge au sio? Tumalize na wewe mwanetu, tuage wenetu kutokea mtaani. Tufanye kama tunaishi humu. Side kanyosha maelezo na wewe kaa humo humo ujue kwamba kuna bonge la ugomvi kati ya Side na Ndumbo.
Abasiongeza sauti ya redio, usikize milio. Mashujaa redio,